J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Twende kwa Anthony Mligo, ametambulishwa Simba sana kuhusu yeye kutakiwa na Fadlu Davids. Katika hiyo nafasi ameondoka Mohamed Hussein Zimbwe pale Simba, ameondoka Valentino Nouma, anaenda kuchukua hiyo nafasi. Kwake kama mchezaji itakuwa yani itamletea athari yoyote? Kuna watu tayari wanaenda kumuingiza katika viatu vya Mohamed Hussein Zimbwe, japokuwa pia
Niliandika siku 7 nyuma. Hii hapa ya Mligo. Siku 7 nyuma nilisema hivi, inaelezwa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo wanaonekana kukwamisha dili ya beki wa kushoto kijana Anthony Mligo kujiunga na Mnyama, na jambo hilo linasemekana limemkwaza kocha Fadlu Davids kwa sababu watu walionyesha kwamba kutokuweza kupata visa ya yeye kuondoka na timu kwenda Misri. Nilitukanwa sana hapa, hatumtaki huyo, mchezaji gani huyo, lele lele lele. Sasa nisaidie, matusi yale vipi, mnafuta kidogo pale? Hivi vitu vinazungumzwa na hao hao wahusika, tunayajua. Wale ambao walikuwa wanaona kuna nia njema ndio wanaotuambia sisi. Yaani mimi ni mwanahabari, kwa hiyo lazima nitafute habari nikuhabarishe wewe. Ikiwa tetesi nitasema tetesi, nikisema inasemekana nitaandika inasemekana, nikisema hii ni taarifa nitasema hii ni taarifa. Lakini hii ilikuwa inaonekana inasemekana kwa watu wa Mligo na watu baadhi ambao wenye nia njema na Mnyama. Umeelewa? Mkatukana sana. Haya, Mligo yuko klabu gani na Tshabalala yuko wapi? Hapo vipi? Kwa wewe wapo ambao unaamini kwamba ulinitukana kwenye comment kwenye Instagram yangu JUSTIN KESSY, ni mwenyewe, alafu weka mara mbili, alafu hiyo sio hapo tu, kila anapopumua ulichokitukana na mimi mara mbili. Nimemaliza hapo.
vipi sasa anavaa viatu, watu wengine washampeleka kwenda kuvaa viatu vya Mohamed Hussein Zimbwe. Kijana kama huyu tunamuona kwenye
So, ana potential kubwa sana Mligo. Mligo sio potential ya Simba tu. Mligo ni potential ya taifa hili. Umeelewa? Ni mchezaji mwenye kiwango cha, ana kasi, ana ball handle, anatoa pasi, ana calmness. Yaani umri wake na anayoyafanya. Ndio maana amepita kwenye ngazi zote za timu ya taifa, anatokea chini. Umeelewa? Mligo ana kipaji cha hali ya juu sana. Unaweza usiende kuona anavaa moja kwa moja viatu vya Tshabalala, lakini Tshabalala kuna hatua alizipita. Tshabalala kugrow hivi, kuna hatua alizipita, ups and downs zilitokea. Washaitwaga mpaka wameuza mechi mara ngapi, wanafungwa, wanatokea hivi na hivi. Tshabalala ashaye kupandwa mgongoni na Mohamed Banka, unakumbuka 2-2 ya Balama Mapinduzi Kipenseli. Akupandwa mgongoni huku na Mohamed Banka ikatokea 2-2, umesahau? Yale yote yale yanajulikana. Ashaonekanaga hawezi, anakuja Gadeli Michael Tshabalala. Au umesahau Gadeli Michael alienda Simba kwenda kuziba pengo. Kwa hivi vitu vilitokea, ashakuletewaga Asante Kwasi. Kwasi akakimbia hapa nchini, mchezaji wa kimataifa mzuri kabisa yule. Anacheza beki wa kati, anacheza beki wa kushoto. Umeelewa? Kwa uwezo wanao. Kwa ata improve taratibu, kwa sababu project ya kocha Fadlu inaenda taratibu, lakini ukideliver kwa haraka hiyo ni bonus. Yes, ni mchezaji mzuri sana na namuombea kila laheri kwa sababu ni faida pia ya Watanzania. Yes, mimi napenda zaidi soka kuliko kupenda vitu hivi hao wanavyovipenda hao watu ambao wanashabikia. Yes.
usajili wa Simba, kocha mwenyewe amehusika kuelekea malengo yao msimu unaofuata. Endapo kocha kama hajadeliver kile ambacho anakitaka, itakuwa hajajiwekea panga shingoni mwenyewe Fadlu.
Kwani hao ambao wamemletea wao alafu sasa hivi wameondoshwa wa kutosha, vipi wamejiwekea mapanga? No way. Wamempa project, wamekubaliana, si ndio? Amedeliver kwa bonus. Fadlu amefanya vizuri kuliko walichokitaraji wao. Ametoka kuwa kama kocha msaidizi, amepewa klabu ambao ni namba 4 kwa ubora barani Afrika. We got. Amemtumia Pin-Pin Camara kama mchezaji mpya. Ameingia kwenye kikosi na ameweza kuwa na clean sheets nyingi kuliko kipa wote hapa nchini. We got. Amemtumia Kagoma na ameriski kumweka nje former MVP wa Nigeria Okejepha Augustine, si ndio? Lakini ameriski kumweka nje Fernandez Mavamba ambapo watu mashabiki wa Simba wasingemuelewa, lakini ilibidi wamuelewe. Amemchezesha mzee Ngoma ambaye alikuwa mnasema Ngoma kachoka na amedeliver. Amemweka nje ya Weso Weso na amedeliver, ambao alikuwa anacheza ambaye ni Jean Charles Ahoua namba 10. Na ameenda kuwa top scorer na amecontribute zaidi kuliko mchezaji yoyote Bongo. Hii yote ni kiburi cha kazi anayoijua Fadlu. Fadlu amefanya wonders. Amemchukua Elia Mpanzu, nyinyi mlimuadvertise yule Joshua Mutale, yeye akafeli. Mmemletea Elia, Elia ameperform, amemwamini na ameperform.
Amewatumia kwa mabadiliko ya rotation kati ya Steven Desse Mukwala pamoja na Ateba, si ndio? Leonel Christian Ateba. Wote amewatumia kwa wakati mmoja, kwa hamna aliyempunja. Numbers mtaangalia nyinyi, si ndivyo? Lakini kule Nouma amecheza Tshabalala huyu huyu tegemeo tumeongeleka hapa, na Nouma alikuwa anamtumia vile vile na alikuwa ana deliver. Ameriski kweli wachezaji 7 ama 6 ambao ni wapya ameongeza kwenye kikosi cha kwanza na wote wamedeliver. Abdulrazak, Pinpin Kamara, Kagoma, Jean Charles Ahoua, Ateba au Mukwala mmoja wao na Elia Mpanzu. Na Nouma alikuwa na maingizo ya in and out, ndio? Fernandez Mavambo alikuwa akiingia. Lakini amekuwa na kiburi cha kusema mimi naenda na hawa na wamedeliver. Ameingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Amecheza nusu fainali ya FA, amekuwa first runner wa ligi kuu Tanzania bara. First runner kwa maana ni mshindi wa pili. Akiwatoa Simba washindi wangapi? Watatu, nyuma ya nani? Azam FC. Wao kamikate wa wapi? Wa Chamazi Complex. Huyu unasema unaweza kumtetemesha. Ni peni wachezaji, ni deliver. Amedeliver for the first time kwa bonus. Sasa anaenda kutengeneza timu yake, project iwe na mwendelezo. Ameiacha backbone, usimuone mjinga. Backbone yake ameiacha. Kamara yupo hayupo? Abdurazaki, Kagoma, Jean Charles Ahoua. Wewe unafikiri ana akili? Unafikiri ana akili? Yaani yule ni ana akili. Fadlu ana akili. Wa South Africa wana mitaala mizuri. Wanatakiwa waaminiwe, tuache kwenda Insta viongozi na kujishuti kutengeneza content. Tumwache kocha afanye kazi yake, adeliver kwa mashabiki, atoe kile ambacho nyinyi mnastahili na yeye professional yake ipae. Akifeli sajili, zinafeli sajili Uingereza. Tunatoa mifano kila siku jamani. MVP wa EPL walikuwa watatu, Philippe Coutinho Liverpool, Eden Hazard Chelsea, lakini vile vile Alexis Sanchez Arsenal. Kweli sio kweli? Alexis Sanchez alienda Manchester, alifeli ya kufeli. Philippe Coutinho alienda Barcelona, alifeli ya kufeli. Eden Hazard alienda Real Madrid, alifeli ya kufeli. What are you talking about? Amefeli Kevin De Bruyne na Chelsea, amerejea Man City na ameperform. Unakutana na nani wakati wa nani, unacheza na nani ili na nani, opponent gani, ligi gani? Stay tuned. Just
Neno lolote la mwisho Justin Kessy, unawaambia nini wadau wako?
nawapenda sana na natabiri kwamba msimu huu wa 25-26 utakuwa na ushindano wenye hadhi ya kuwa na ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, na kila timu itaperform. Yes, Gamondi ambaye ni mshindi wa ligi hii ametoka mabingwa mara 4 mfululizo, yupo Singida Fountain Gate, I mean Black Stars, we good. Lakini vile vile Maximo kocha ambaye alileta msisimko kwelikweli national team miaka ya 2006-7 pale kuja huku mpaka 2010 na ngapi pale, si ndio? Yupo KMC. Lakini Ibenge mchezaji kocha ambaye amefanya vyema sana Afrika, amefanya vizuri na RS Berkane, Raja Casablanca kama nakosea, lakini ameenda wale Al Hilal Omdurman, ametokea kule nyuma AS Vita ambayo ilishawahi kumchabinga mtu chuma 5 Simba kabla ya Simba kuja kufanya comeback ya 2-1 hapa na kwenda hatua ya robo finali.
Wana Simba wote wanakuambia kwani lazima ningezungumzia Simba?
Lakini alipigwa pia Ibenge na Simba. Alipigwa Ibenge na nani? Na Simba. Hapa hapa ilikuwa Benjamin Stadium ya kina Makusu, kina Ngoma hawa, Tonombe Mukoko, kina Kisinda, kina Duka Pele Moloko, lakini Bangala, wote hao walipigwa hapa 2-1, Simba akaenda hatua ya robo finali. Mbona hilo ni zuri pia, huyu Ibenge alipigwa. Si nimekumbushia kwa mazuri, yani namaanisha kwamba profile za hao makocha Fadlu na kocha wa Yanga ni wadogo wote kwa Ibenge. Kocha Fadlu na wa Yanga ni wadogo kwa Ibenge profile. Gamondi profile yake ni kubwa kuliko hao wa Yanga na Simba. Gamondi ni bingwa ligi hii. Kocha wa Simba amebeba ubingwa hapa ndani. Kocha wa Yanga amebeba ubingwa hapa ndani. Gamondi kabeba hajabeba? Sasa what are you talking about? Ni wakubwa. Gamondi ni kocha mkubwa hivi. Kwa mimi nawapenda sana, endeleeni kufuatilia J&R Mtita kwa sababu wanatoa taarifa na habari sahihi kwa wakati sahihi huku unaburudika. Stay tuned, endelea kufuatilia YouTube, subscribe, share hiyo link walete.
Asante sana Justin Kessy.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.